La Polisi la Mkoa wa Katavi likishirikiana na vyombo vingine vya usalama linaendelea kuimarisha ulinzi katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, na linahakikisha kila mwananchi wa mkoa huu atasherekea kwa amani na utulivu, ambapo mkoa wa Katavi limejipanga kufanya doria za miguu, doria za magari, doria za pikipiki katika maeneo yote yenye mikusanyiko kama vile kumbi za sherehe, nyumba za ibada na mikusanyiko mingine yoyote na sehemu zingine yoyote, na pamoja sehemu zile za watoto wanazocheza michezo. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi tumejipanga kuwalinda. Vile vile katika kuhakikisha kipindi hiki hakutatokea au tukio lolote linavyoweza kuzorotesha usalama wa raia na mali zao, ninawasihi watumiaji wa vyombo vya moto, mfano pikipiki, magari na vyombo vingine vyote vya moto, kufuata sheria za usalama barabarani. Watumiaji wa vileo kutolewa kiasi cha kushindwa kujitambua, pamoja na wamiliki wa kumbi za sherehe wazingatie kutojaza watu kupita kiasi, hali itakayopelekea kuleta madhara kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Pia wazingatie utaratibu wa kuacha waangalizi katika makazi yao, kwani wahalifu wanaweza kutumia mwanya huo kwa kutenda uhalifu. Vile vile kwa wamiliki wa baa na wamiliki wa kumbi zote za starehe wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinazoonesha muda sahihi wa kufunga, na wafunge baa hizo kwa muda huo uliopanga, isije ikaleta taharuki kwa kuchomeka kwa vibaka kuingilia kati. Kwa hiyo nawasihi tu waangalie leseni zao walizopewa, vibali vyao, kwamba muda fulani umefika wa kufunga baa wafunge, au kumbi zote za starehe muda ule waliopewa wahakikishe wafunge hizo baa zao zote. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa huu wa Katavi kuendelea kutoa taarifa kwa wakati za viashirizi vya kihalifu, kwani kuendelea kushirikiana na ulinzi na usalama uendelee kutamalaki kipindi hiki cha sikukuu. Baada ya hapo tutakuwa salama katika mkoa wetu wa Katavi. Yote yapo na yalitokea, na hilo tukio la kubaka na mtu kuuawa kweli ni mwanamke anayesadikika umri wake kati ya miaka 20 mpaka 30 akiwa amelewa, na huyo mtu wazazi wake wamesema kwamba, na pamoja viongozi, mwenyekiti wa eneo hilo la Mpanda Hoteli, yeye alisema kweli akili yake haipo vizuri, muda wote anakuwa amelewa. Hasa siku hiyo kwenye muda kama saa 4 hadi saa 4:30 kule mitaa ya Machinjoni Mpanda Hoteli, kweli huyo binti alipiga kelele, na muda huo askari walikuwa doria, walivyoenda pale wakamkuta, na nawashukuru wananchi walitupa msaada, wakasema hao watu wamekimbilia huko mtoni. Askari wa usiku ule walikuwa doria kweli wakaenda kule mtoni wakawakamata watu jumla watatu, na hao wote watuhumiwa wapo katika kituo cha polisi Mpanda, na tunaendelea na upelelezi, na kweli wamekiri kufanya kwa tukio hilo. Kwa hiyo wapo kwenye upelelezi, upelelezi kukamilika tutawafikisha mahakamani. Na tukio la kujinyonga nilipo kweli mtu amejinyonga na mwili wake tuliuchukua, na tunaendelea kuchunguza kama kweli alijinyonga mwenyewe au kuna mtu amemnyonga. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi huo. Pia nitumie fursa hii kuwatakia wananchi wote wa mkoa huu wa Katavi heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Asanteni wanahabari.